Shooting safari mmemaliza na pointi 36 mkiwa mmeepuka kuporomoka kuteremka daraja, na nakumbuka msimu uliopita nyinyi baada ya kuteremka mkaahidi kurudi, kweli mlifanikiwa kurudi, na safari hii mechi ya mwisho mlimalizia Shinyanga tena.
Yeah.
Ulikuwa mmekwenda unasema mnakwenda kulipa kisasi, lakini bahati mbaya mkapigwa 2-1. Wakati mnarejea, poleni sana, mlipata
Ajali, yeah.
mlipata ajali ya gari, na tulizungumza ukasema kwamba watu ilikuwa ni majeraha madogo madogo.
Ni kweli.
Labda kwanza ungependa utuambie waliokuwa wamepata majeraha wanaendeleaje?
Yeah, mi nashukuru Mungu kwamba ajali ilikuwa ni mbaya kwa wale ambao walishuhudia, lakini pia wale walioona gari namna lilivyokuwa limeharibika, lakini wale walioona wakati gari inaacha barabara inaingia porini, sababu iliingia porini ikaenda umbali takriban meta 400, tunapiga pori kwa pori, iko katika spidi, kilichoko mbele kinapitiwa, biko ni zile za zege, nagonga inapitia, inang'oa miti, chuguu. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa mle ndani ya gari anamuomba Mungu wake, huku umeng'ang'ania kiti kile umeshikilia ili usije ukarushwa. Mimi binafsi niliumia kidogo kwa sababu wakati inatokea nilirushwa juu, nikarudi chini, nikajua hapa sasa ni hatari, nikang'ang'ania kiti lakini nimekaa chini. Kwa hiyo mambo hayakuwa mazuri mle ndani ya gari wakati lile gari liko katika mwendo na linakula pori kwa pori. Tunashukuru Mungu kwamba dereva alisimama imara, alikuwa makini, sababu na wakati tulikuwa tunajua tunakwenda sasa kuzama darajani, lakini akajitahidi pamoja na lile gari kumsukuma, akalikwepa lile daraja kingo tu kidogo, tairi imepita daraja hapa kidogo. Kwa hiyo tungetumbukia mle, nadhani tungeandika historia sawa na ile ya timu ya Zambia kama sikosei, lakini Mungu akanusuru, tuko salama na tunazungumza na Watanzania.
Jambo zuri kweli, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ajali si kitu kizuri. Labda mimi moja kwa moja niseme Masau Bwire, wewe umekuwa watu wanavutiwa na unavyozungumza, na ifikia kuna kipindi wakasema sasa unatakiwa kwenda Simba, walikuwa wamevutiwa na wewe, lakini mwisho wewe ulikataa, na hata timu ilivyoteremka daraja ukashuka nayo, ukasema nitashuka na timu yangu kwa sababu watu waliona itakuwa ni shida kukukosa kwenye ligi kuu. Nini kilichokufanya wewe ugome kwenda timu kama Simba? Hawakupa maslahi ya kutosha zaidi, au kipi kilikufanya ukubali kuteremka na Ruvu Shooting? Labda nini unachokipata jeshini?
Mimi nashukuru kwamba hizi timu zote tatu kubwa wamenifuata. Wamenifuata Simba, wamenifuata Azam, wamenifuata Yanga na mpaka sasa bado wananifuata. Lakini msimamo wangu ni ule ule kwamba mimi nitaendelea kuwepo pale Mabatini. Na hata wao wananiuliza kwani pale unapata nini? Hicho kidogo ninachokipata naridhika nacho. Niko huru, ninafanya kazi zangu kwa kujinafasi, nafanya kazi zangu kwa heshima, kila mmoja anamheshimu mwenzie, uongozi unasikiliza ushauri wangu na tunakwenda pamoja. Uongozi unanithamini. Na ninaposhauri jambo fulani kwamba tufanye hiki ili tufikie mafanikio, wanasikiliza, na niko nao muda mrefu na bado naona kwamba tuko pamoja. Nadhani si mgeni wa klabu hizi za Simba na Yanga. Watu wengi wamekwenda pale, wamepotea, hatujui waliko, na wanatoka pale hawatoki katika hali ya amani na salama. Sasa mimi naona hiki nilicho nacho kwa kuthaminiwa huku, kwa ushirikiano ninaoupata na hawa nilionao, nimeridhika na nimetosheka. Kama ni pesa tutapata kupitia milango mingine, si lazima upate pesa kupitia Simba, kupitia Yanga, kupitia Azam. Endapo muda utafika kwamba sasa ngoja nijaribu huku Yanga, Simba na Azam, nitakwenda, lakini si kwa sasa.
Lakini inaonekana kama unaogopa pressure Masau, kwa sababu hata ukiangalia hapa Ruvu Shooting hakukuwa na msemaji aliyefanya vizuri kama wewe pia kabla. Sasa umekuja Simba na Yanga wanakutaka. Umejuaje kule hakuna kuheshimiana, kuthaminiana, michango kupokelewa wakati hujaenda?
Pressure kama unajua na unajiamini katika kazi yako, yani ni pressure. Sijaamua kwamba sasa wakati umefika niende katika klabu hizi nyingine. Bado nahitaji, unajua mnapokuwa katika uongozi mnategemeana. Kuna mtu anaweza akawa anaongoza kwa kiasi fulani, Akiwa anamtegemea na mwingine kwamba akiongezea hapa basi unaweza kufanikisha jambo fulani. Sasa mimi nimekuwa part ya mafanikio ya Ruvu Shooting, na hata viongozi hawataki nitoke pale. Kwa mfano tulivyoshuka daraja, walinifuata. Watu wa kwanza kunifuata ni Simba. Mimi nikawaambia kwa kweli kwa kipindi hiki siko tayari kuja kuungana na ninyi. Baadaye kidogo walikuja Azam, nadhani wakati wana mashindano yale ya Kagame, kama ningekubali ningeanzia hapo, lakini mimi nikasema kwa sasa nina majukumu mengine ndani ya timu yangu ya Ruvu Shooting.
Kagame.
Kwa hiyo hao pia tukawa tumeachana nao kwa namna hiyo. Baadaye walikuja Yanga kupitia Mkwasa, wakati ule ni kocha wa ile timu. Tukutana TFF, kanieleza hilo swala. Mimi nikamwambia nashukuru, lakini kwa kipindi hiki naomba tu niendelee na Ruvu Shooting, muda ukifika nitakuja Yanga. Kwa